Ama baada ya hayo, kuna hadithi moja nimeiona katika kitabu cha Bulughul Marami. Hadithi hii tutaielezea katika babu adabi qadha'il haja. Kisha ukitoka katika babu hiyo, babu tunaoitaka sisi babu al-ghusl wa hukmil junubi, mlango wa kuoga na hukumu ya janaba. Lakini kuna hadithi moja ambayo hadithi hii inaongeza nguvu za kiume. Somo letu leo litazungumzia ndoa kwa upande wa kina baba, vipi watazitekeleza ndoa zao vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akiifanya kazi yake aifanye vizuri. Na si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza chochote kuhusiana na kadhia ya ndani ya majumba. Iko hadithi moja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba mtu anaweza akamwendea mkewe zaidi ya mara moja, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona leo jinsi watu safari zao zimekuwa ni mara moja na hawawezi kurejea tena, na anajua inampasa mtu kurejelea. Hadithi inasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an. Rawahu Muslimun. Zada al-Hakim fa innahu anshatu lil'audi. Hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri, hii Khudri ametoka Madina katika kijiji au katika mji una rutuba sana, ndio maana akawa Sa'id Al-Khudri amenasibishwa na eneo hilo, kama Imamu Bukhari kwa sababu ametokea kijiji cha Bukhara, Uzbekistan. Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Abu Sa'id amesema mjumbe wake Allah, rehma na amani ziwe juu yake, pindi atakapomwendea mmoja wenu mke wake kwa sababu ya kufanya naye tendo la ndoa, tendo la jimai, kisha akataka kurudia tena, basi atawadhe. Kati ya safari zake mbili hizi, hapo katikati, baada ya safari ya kwanza kumalizika, achukue udhu haswa, kana kwamba anaenda kusali. Ukiwa mujnib, kuchukua udhu haina neno, sawa tu. Udhu una faida nyingi, miongoni mwazo unaleta afya mwilini. Angalia Uislamu mambo yake jamanini, ile kujitia yale maji unaleta afya. Udhu una faida zaidi ya 10. Faida ya mwanzo ya udhu, unapendwa na Allah. Rijalun yatatahharun inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia na apenda watu wasafi. Kwa hiyo aludhu unamsababisha mtu kupendwa na Allah, kwa sababu Allah anapenda watu wasafi. Faida ya pili, udhu unaondosha hasad. Hii ni faida ya pili ya udhu. Ule udhu vile ulivyo, ukiutawadha yale maji uliotawadhia, ukimpa mwingine alofitinika na hasadi na aini, anapona kwa udhu. Hii faida ya pili ya udhu. Lakini faida ya tatu ya udhu, aludhu aslahul mu'min au silahul mu'min. Udhu ni silaha ya muumini. Muumini hashikwi na mashaitani pale ambapo ana udhu. Ndio maana taratibu za watu wakisomewa huwaambia sasa wadumu na udhu. Lakini pia kumhajim, kumshambulia jini, ukitaka kufanya ruqya basi mfanyiwa ruqya awe na udhu, na wewe msoma ruqya uwe na udhu, na hatimaye watu wote waliokuwa katika kikazi kile wawe na udhu, wasije wakadhurika. Kwa hiyo udhu ni silaha ya muumini. Hii faida ya tatu ya udhu. Faida ya nne ya udhu, mwenye kutawadha, kila kiungo kinachopata yale maji, akinawa yale maji yakidondoka chini, yale matone yanavyodondoka ndo madhambi yake hudondoka katika kiungo hicho. Allahu akbar! Kwa hiyo ukisukutua madhambi ya usengenyi, madhambi ya uongo, basi ile kusukutua basi ndo yanaondoka. Ndio wasema kuna ile walmadmadhata, kuna ile madmadhata, madmidh ni ile kuchu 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 kuchu, ndo unasugua, hautoi taka mdomo tu, bali na makosa yote katika kinywa. Ndio maana Allah anakupenda. Una madhambi mangapi umeangalia katika macho, umehini, umekonyeza, umesengenya, umelamba kichogo? Basi ukinawa uso, faida ya nne hiyo ya udhu pia. Sasa inaonekana hii tuiandalie mada faida hata 20 za udhu. Na ndio maana hata maiti hutiwa udhu. Maiti akifa lazima awekwe udhu. Na faida nyingine ya tano ya leo ya udhu, udhu mabwana unaongeza nguvu za kiume. Ikiwa wewe ukienda katika safari na mke wako huwezi tena kurudia, basi katawadhe, utaona utaweza kurudia. Wallahi, maneno haya si yangu, ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hadithi ameipokea Imamu Muslim, idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka tena kurudia kufanya tendo lile, faliyatawadha bainahuma wudhua, basi na atawadhe kati ya safari zake hizo mbili kuchukua ule udhu haswa. Rawahu Muslim. Zada al-Hakim, Hakimu akaongeza, fa innahu anshatu lilaudi, hiyo kuchukua udhu kunaleta appetite ya kurudia, kunaleta hamasa, kunaleta nanashit, kunaleta hamu ya kurudia.